Mambo ya uadui ya ugaidi pia lazima tuipige vita vilivyo.
Kujua zile dalili ambayo wale vijana ambao wamejiunga na itikadi kali.
Youth ikiharibika, generation pia imeharibika.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Huku visa vya mashambulizi ya kigaidi vikizidi kushuhudiwa katika kaunti ya Lamu, visa ambavyo vimehusishwa na makundi ya magaidi wenye itikadi kali, viongozi wa kiserikali pamoja na shirika la kijamii linalotoa mafunzo kwa vijana la Kiunga Youth Bunge Initiative wamejitokeza na kuendeleza juhudi za kuwahamasisha vijana jinsi ya kutambua na kuepuka itikadi kali pamoja na kuzuia visa vya uhalifu katika kaunti ya Lamu.
Mambo ya itikadi kali ni mbaya sana, ni mambo ambayo inaleta athari, kwa mfano kama vifo, watu kupotea na mambo mengi pia, uhasama kuingia kwenye jamii. Kwa hivyo sisi kama wana Lamu County lazima tuwe mstari wa mbele, tupendane, tushirikiane, na mambo ya uadui ya ugaidi pia lazima tuipige vita vilivyo.
Kulingana na naibu kamishna katika wadi ya Mkomani Philip Olo, mafunzo kwa vijana ni mojawapo ya njia mwafaka za kupambana na mashambulizi ya kigaidi katika kaunti ya Lamu, huku akieleza kwamba wanatoa mafunzo kwa vijana jinsi ya kutambua na kuepuka kujihusisha na itikadi kali.
Tumewaonyesha ni vipi kujua zile dalili ambayo wale vijana ambao wamejiunga na itikadi kali, nini zile characteristics, ili wajue wakiwa wana interact na vijana pale nje, wajue ni ishara gani inaonyesha kwamba kijana mwenzao amejiunga na kikundi haramu, ili wakijua mambo kama hayo wanaweza engage na security agencies, wanaweza piga ripoti ili hatua ifayo ichukuliwe kabla pengine huyo kijana hajafanya maneno ya uhalifu. Kwa hivyo pia tumepata leo kuambia kuhusu zile opportunities ambazo ziko kama available opportunities zenye ziko kwa national government na shirika mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa masuala ya vijana katika kaunti ya Lamu Edward Macharia alitoa wito kwa vijana kujiunga katika vikundi na kufuatilia ili kunufaika na mgao wa fedha kwa vijana.
Yetu ya kaunti pamoja na serikali kuu inaweza kusaidia makundi ya vijana. Sasa tukiweza kusaidiwa itatu keep busy. Tutakuwa tuna ile shughuli za kufanya. Kwa hivyo hata haitokuwa rahisi mtu kutuconvince kutuambia tuende katika ile the opposite side ya uharamia.
Wakati huo huo, vijana hawa wamejitokeza wazi wazi na kutoa wito wa umoja kati ya jamii zote katika kaunti ya Lamu, huku wakitoa wito kwa vijana kujishughulisha na masuala mbalimbali ya kiuchumi ili kuepuka ubwete ambao unaweza kuwatosa katika shughuli za kigaidi na itikadi kali.
Nitaweza kuhimiza vijana wenzangu kwamba swala la mihadarati tumeweza kuelekezwa kwamba hili linaweza kuwa linatokana na kwamba wengi wako idle. Tuweze kujihusisha hasa katika mambo kidogo kidogo kama vile ukulima, ufugaji na mambo mengineyo ambayo yataweza kuwa haswa yameweza kuidhinishwa na serikali yetu ya Kenya.
Jukumu langu la kuelimisha watu katika jamii kwa madhara ya ugaidi, na mengi ni madhara na kwa nini tunafaa tuepukane na madhara na ugaidi.
Spinal cord ya jamii ndo uti wa mgongo wa jamii. Youth ikiharibika, generation pia imeharibika. Sasa ni juu yetu sisi kama youth kuhakikisha kwamba tunafanya all the positive things so that to ensure we have a very bright generation.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Lamu.